Yes, sisi mamlaka ya mapato Zanzibar tumekuja kwa Pavel, yeye ni general manager wa The Nest. The Nest ni hoteli ambayo ilipata majanga ya kuungua kama mnavyoona, lakini sio yenyewe tu, kuna The Drifters, kuna Maisha Matamu na kuna Crystal Resort na yenyewe pia zilipata janga la moto. Tumekuja kwa sababu tatu. Moja, kumpa pole na kueleza masikitiko yetu kwa kile ambacho kimetokea. The Nest na wenzake ni partners wetu, they are taxpayers. Tunashirikiana nao muda mrefu, wanatulipa kodi, tuna facilitate business zao. Kwa hiyo tumeona ni busara kuja kuwapa pole. Kwa hiyo leo tumekuja kuwapa pole. Lakini la pili, tumekuja kuona what has happened. Tumeona moto ulivyotokea, ni karibu 30% ya The Nest ambayo imeungua na wale wengine ni kidogo. Kwa hiyo ukisikia na kuona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tumekuja kuwitness kilichotokea. Ni ajali mbaya ya moto, lakini tunashukuru sio eneo kubwa sana, bado wanaendelea na biashara, lakini eneo hili ndio lilikuwa the most valued area ambalo walikuwa wana vyumba 7 lakini vya gharama kubwa. Na la tatu la mwisho ni kuona pale ambapo tunaweza kumsaidia yeye. Kumsaidia ni moja, tunatamani arudi hata kesho kwenye biashara yake. Amesema alikuwa na insurance, kwa hiyo watu wa insurance wameshafanya inspection. Nafikiri na sisi tutashirikiana nao kuona wanamsaidiaje kwa haraka arudi kwenye biashara yake. Lakini kama kuna vitu vya kumsaidia kwenye kodi ambavyo ni vya kisheria, sisi tutakuwa tayari kumsaidia ili warudi kwenye biashara, kwa sababu kuna watu waliajiriwa hapa watakuwa sasa hivi hawana kazi, lakini sisi tulikuwa tuna expectation ya kukusanya kwenye ofisi yetu ya mkoa wa Kusini itakuwa imeathirika. Sasa imeathirika, tusingependa iathirike zaidi kwa yeye kupata faida, kwa wafanyakazi waliokuwa wameajiriwa, lakini sisi pia kama mamlaka ya mapato kwa kiasi ambacho tulikuwa tunakitarajia.
My name is Paweł. I'm a general manager of the Nest Hotel, which, as you see, was quite damaged in last few days. We lost around 50% of size of our business by losing our restaurant and our rooms, which was the front rooms. We just get the visit from the ZRA commissioner, and we really appreciate all the support we getting from the ZRA, and we, as ZRA, promised to support us in upcoming months with the situation we have, and with the right communication and the big support we will get from the government and ZRA, I'm sure that we're going to rise very quickly.
Thank you.
Mimi kwa majina naitwa Wycliffe Mainye, ni mwekezaji katika Maisha Matamu Hotel, na ndio sisi tumepatwa na hili janga na ndo tunajaribu kuweka mambo sawa angalau tupate kuendelea na operation kama kawaida, kwa sababu wageni tayari wapo. Sasa tunajitahidi angalau huku chini tupate kusavu wageni kama kawaida, tukisubiria huko mbele kurekebisha kwa wakati mwingine, kwa sababu sasa muda hamna na huo ujenzi ni mkubwa sana.
Mimi naitwa Magembe Juma Muhammad, ni meneja wa Crystal Resort Limited Hotel. Nashukuru sana kwa ujio huu wa ZRA kuja kututembelea na kutufariji na kutupa pole. Kama unavyojua ZRA ndio watu wanaohusika na mapato, na tukio hili limesababisha kwamba kuna rumu zaidi ya 8 tunashindwa kufanya biashara. Sasa wanapokuja kutembelea ni kutupa moyo, kwa sababu siku ya mwisho unapopeleka ritani, mara nyingi mtu kama anajua na rumu 30, biashara yako ni tofauti ukiwa na rumu 22. Kwa hiyo tumeathirika na wao wamekuja wameona hii ni nzuri, kwa sababu itatusaidia wakati wa mwisho kupeleka ritani kutokuvutana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wao, umetupa moyo.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.